Bila shaka umeamka poa kabisa, ikiwa leo ni Jumamosi Machi 11, 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka AyoTV na millardayo.com. Mimi ni David King, tuzipitie taarifa zote ambazo zimepewa nafasi kubwa kwenye magazeti ya leo kutoka Tanzania, kuanzia magazeti ya kitaifa, tupitie taarifa zote za hard news, michezo pamoja na udaku. Mkononi kwenye gazeti kubwa kabisa Mwananchi, ukurasa mbele limeandika Lema asimulia mwanzo mwisho maisha ya jela, wabunge wawakilishi waingilia kati deni la Zanzibar kwa TANESCO, wachambuzi mabadiliko ya CCM yatatikisa chama wiki ilivyomalizika na mjadala wa Makonda, miaka 44 ya mchakato wa kuhamia Dodoma pia imeandikwa mondani. Warioba asema serikali ijiandae kukabiliana na njaa nchini, watatu wafungwa jela maisha kwa bangi, mirungi, moshi. Sirro amuonya Askofu Mokiwa, maamuzi ya serikali yaiumiza sekta binafsi. Nikipitia kiundani taarifa ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili, gazeti Mwananchi limeandika mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema amesimulia mwanzo mwisho mambo aliyojionea gerezani kwa muda miezi 4 aliokaa huko. Lema alitoa simulizi hiyo jana mbele ya maelfu ya wakazi wa jiji la Arusha waliojitokeza katika mkutano wa kwanza tangu atoke gerezani kwa dhamana Machi 3 mwaka huu. Lema aliachiwa kwa dhamana baada ya kukaa gerezani kwa miezi 4 alipokamatwa akiwa bungeni mjini Dodoma Novemba 2 mwaka jana. Jana watu walianza kujitokeza tangu saa 6 mchana katika uwanja wa shule ya msingi Ngarenaro, huku polisi wakiweka ulinzi katika uwanja huo. Akihutubia mkutano huo ulioshirikisha wabunge James Ole Millya kutoka Simanjiro, Julius Kalanga kutoka Monduli, msanii Wema Sepetu na madiwani wa jiji la Arusha, Lema alisema ameshuhudia mateso makubwa kwa watu gerezani, lakini yeye kamwe hataacha kutetea katiba na haki za watu wote. Alisema kama jamhuri ilidhani kumweka gerezani kutapunguza kasi yake na kumrejesha nyumbani ama kumrejesha nyuma, wamekosea, kwani ndo kwanza wamemwongezea nguvu ya kutetea haki na ukiukaji wa katiba ya nchi. Alisema akiwa magerezani amewakuta watoto wadogo, mmoja wa miaka 14 ambaye amefungwa mwaka mmoja kwa kukutwa na bangi na tayari taarifa zake amepeleka kwa msajili wa mahakama kanda ya Arusha. Alisema ameshuhudia vijana 65 wa jiji la Arusha wamekaa miaka 4 gerezani kwa tuhuma za ugaidi na kwamba hata sasa kesi yao haijaanza kusikilizwa na wamekuwa wakiteswa hadi mmoja kuvunjwa miguu. Ndugu, kukaa zangu kama gerezani kumenipa ujasiri mkubwa na kumesaidia kujua shida za watu, kwani kuna watu wamefungwa maisha kwa kukutwa na mirungi, wakati nchi jirani serikali inatoa fedha kupanua mashamba ya mirungi. Hiyo ni taarifa ya mbunge Lema wakati akizungumza na wananchi jana. Unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti Mwananchi. Ukurasa wa pili pia gazeti Mwananchi limeandika wachambuzi wasema mabadiliko mapya CCM yatakitikisa chama. Vikao vikuu vya CCM vimeanza kutimua vumbi mjini Dodoma vikitarajia kuibuka na mabadiliko makubwa ya kimuundo ambao wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema hayatabadili lolote kwa kuwa hayagusi itikadi wala sera za chama hicho tawala. Vikao hivyo ambavyo naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara Rodrick Mpogolo alisema vimelenga kufanya mabadiliko ya katiba ya CCM na maandalizi ya uchaguzi wa ndani wa chama, lakini pia vinatarajiwa kuleta mtikisiko mkubwa wa ndani baada ya nafasi kadhaa za uongozi kupunguzwa kwa kushughulikia wasaliti na hatua za usimamizi wa mali za chama. Kwa mujibu wa ratiba, jana ilikuwa ifanyike kamati kuu ya CCM ikifuatiwa na halmashauri kuu ya taifa NEC leo, kabla ya kesho kufanyika mkutano mkuu maalum, vyote vikiongozwa na mwenyekiti wake Rais John Magufuli. Unaweza kuendelea kuisoma pia taarifa hiyo kupitia gazeti Mwananchi. Ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi limeandika Sirro amuonya Askofu Mokiwa. Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limemwonya Askofu Dr. Valentino Mokiwa na maaskofu wanane wa kanisa la Anglikana walioandika barua ya kutaka jeshi hilo kuzuia ibada itakayofanywa na Askofu Mkuu Dr. Jacob Chimeledya kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Albano mjini Dar es Salaam. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro alisema jana kuwa bado hajapata barua ya maaskofu hao, lakini amewaonya kutovuruga ibada hiyo itakayofanyika kesho. Sirro amesema hayo baada ya gazeti hili kumuuliza kama amepata barua ya maaskofu wanane walioandika barua kwake kwa kipinga ibada hiyo. Sirro amesema kwa mujibu wa katiba ya Anglikana, askofu ndiye mwenye mamlaka ya kusimamisha ama kusimamia kanisa hilo, hivyo ana haki ya kuendelea na ibada hiyo. Alisema kama Askofu Mokiwa atakwenda siku hiyo na wafuasi wake kwa lengo la kufanya fujo, polisi hawatasita kuwashughulikia. Taarifa hiyo pia ipo kwenye gazeti Mwananchi, unaweza kuendelea kuisoma. Kuna taarifa nyingine hapa kuhusiana na usingizi unavyoondoa msongo wa mawazo. Hii ni taarifa kuhusiana na masuala ya afya. Wataalamu wa afya ya akili wameeleza jinsi mtu anavyoweza kuondokana na msongo wa mawazo, yaani stress, kwa kutumia usingizi mororo. Imeelezwa kwamba mtu anapopata msongo wa mawazo baadaye huingia katika hatua ya pili ya sonona, yaani depression, ambayo pia ikiwa hatapatiwa tiba kwa uharaka unaweza kuingia hatua nyingine ya kuamua kujiua ama kuua.
Mtaalamu wa saikolojia Rehema Anthony amesema ili kuondokana na matatizo hayo, mtu akipata usingizi mororo hutibu mambo mbalimbali katika mwili, kwani hupumzisha akili na mwili wake. Pia taarifa hiyo unaweza kuendelea kuisoma kwenye gazeti Mwananchi. Ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi pia limeandika wabunge wawakilishi waingilia kati deni la TANESCO Zanzibar. Sakata la deni la umeme la shilingi bilioni 121 ambalo TANESCO inaidai Zanzibar limechukua sura mpya baada ya wabunge na wawakilishi kutofautiana kauli na kuonya hatari ya kuibuka kero mpya ya muungano. Deni hilo lilizungumziwa na Rais John Magufuli alipokuwa Mtwara hivi karibuni na kutaka TANESCO ikate umeme Zanzibar kutokana na kudaiwa kiasi hicho cha fedha. Kufuatia kauli ya Rais Magufuli, kaimu mkurugenzi mkuu wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka juzi alitoa siku 14 kwa shirika la umeme Zanzibar ZECO kulipa deni hilo, la sivyo watakata umeme. Hata hivyo, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein juzi alisema iwapo TANESCO itakata umeme wataweza kurudi katika matumizi ya asili ambayo ni kutumia vibatari kupata mwanga. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti Mwananchi ambalo lina taarifa hizo zote. Gazeti Nikamata lingine ni Mtanzania, ukurasa mbele limeandika mzozo wa umeme Zanzibar una siri nzito, bilioni 841.5, hiyo ndio bajeti ambayo imetengewa kwa Zanzibar kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Bilioni 188.8 ni TRA Zanzibar inatarajiwa kuzikusanya. Bilioni 237.4 hiyo ni bodi ya mapato ya Zanzibar inakadiriwa kukusanya. Bilioni 426.2 hayo ni malengo ya makusanyo ya TRA na ZRB. Lakini pia bilioni 127 hilo ni deni la TANESCO ambalo inaidai shirika la umeme la Zanzibar ZESCO. Bilioni 299.2 ni kiasi kitakachobaki wakilipa deni lote la TANESCO. Waziri nao wataka walipwe gharama zao, wawakilishi waje juu. Msemaji TANESCO apata kigugumizi. Maaskofu wanane wapinga mrithi wa Mwakio kusimikwa kesho. Mahanga kukamatwa muda wote. Vanessa Mdee bado anasota rumande. Nikisoma taarifa moja ya kiundani kwenye gazeti hili, matatizo ya figo yana uhusiano na magonjwa ya akili. Daktari asema watu wanaougua ugonjwa sugu wa figo wana uwezekano mkubwa wa kushambuliwa na magonjwa ya akili kama sonona, wasiwasi na kuchanganyikiwa. Haya yamesemwa na daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Omar Ubuguyu katika mahojiano maalum na gazeti hili yaliyofanyika juzi jijini Dar es Salaam, ambapo alifafanua kwamba watu wanaosumbuliwa na ugonjwa huu sugu wa figo ni rahisi kuandamwa na maradhi ya akili kuliko wale wanaougua sukari, shinikizo la damu na magonjwa mengine ambayo ni sugu. Katika maelezo yake alisema asilimia 29 ya wagonjwa wa figo barani Afrika hupata magonjwa ya akili ikiwemo sonona, wasiwasi na kuchanganyikiwa. Kiwango hicho ni sawa na theluthi ya watu wanaougua magonjwa ya figo barani Afrika. Dr. Ubuguyu pia alisema mbali na wagonjwa wa figo, takwimu za dunia zinaonyesha kwamba asilimia 14 ya watu wote wanaougua magonjwa ya sugu ya tofauti nao hupatwa na magonjwa ya akili. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kwenye gazeti Mtanzania. Lakini pia kwenye ukurasa wa 4, Mahanga kukamatwa muda wote. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetoa hati nyingine kwa polisi mkoa wa Ilala ikielekeza wamkamate na kumfikisha mahakamani hapo Jumatatu Machi 13 mwaka huu aliyekuwa naibu waziri wa kazi na ajira na maendeleo ya vijana Makongoro Mahanga. Hati hiyo imetolewa juzi na msajili wa wilaya ya Mahakama Kuu Ruth Masambu baada ya kushindwa kutekelezwa amri ya awali iliyotolewa Machi 7 mwaka huu ya kukamatwa kwake na kufikishwa mahakamani hapo Machi 9 mwaka huu. Juzi mahakama hiyo ilimkabidhi hati hiyo mwanaharakati wa haki za binadamu katika masuala ya elimu nchini Kainerugaba Msema Kweli, ambaye pia ni mlalamikaji katika shauri hilo alilofungulia Mahanga, ambaye aliamriwa kumlipa mwanaharakati huyo kila mwezi sehemu ya zaidi ya shilingi milioni 11 za kesi ya madai aliyomshinda. Taarifa hiyo pia ipo kwenye gazeti Mtanzania, unaweza kuendelea kuisoma. Diamond Platnumz kulichangamsha soko la muziki. Teknolojia imechukua nafasi yake ya kwenye biashara ya muziki wa njia mtandao. Kila uchao yanabuniwa masoko mapya yenye lengo la kuzipa thamani kazi za sanaa, hasa audio na video za muziki. Kwa Tanzania tumeshuhudia masoko mapya yakitengenezwa kwa mfumo wa tovuti ambayo mashabiki pia wanaweza kupata audio au video na wimbo wa msanii anayempenda kwa kuchangia gharama ndogo za fedha. Hivi karibuni tumeshuhudia pia msanii Diamond Platnumz akianzisha tovuti yake ambayo itawezesha mashabiki yake kuweza kuzipata kazi kiurahisi zaidi. Hilo ni gazeti Mtanzania, unaweza kuendelea kulisoma. Gazeti Nipashe lenyewe kurasa mbele limeandika mama azidi kusota tuhuma za mauaji mtoto wa kambo, Lema achokoza mapya Arusha, Dr. Mashinji alia utekelezaji bajeti, kibano cha TANESCO paswa kichwa CCM, CAF wataka Shein aache maneno alipe deni. Lakini pia hukumu kigogo Richmond yaiva, Mimba shule za tesa wasichana kibao. Hizo ni taarifa kwenye gazeti la Nipashe. Hatimaye hukumu ya mfanyabiashara Nem Gire anayekabiliwa na mashtaka ya kugushi nyaraka za uongo dhidi ya kampuni hewa ya kufua umeme ya Richmond Development LLC imepangwa kutolewa Aprili 21 ya mwaka huu. Uamuzi huo ulitolewa jana na hakimu mkazi mkuu mfawidhi Cyprian Mkea aliyesikiliza kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Awali Gire anayedaiwa kuwa wakala wa kampuni hewa ya kufua umeme ya dharura Richmond Development LLC anakabiliwa na mashtaka ya kugushi kutoa taarifa za uongo na kuziwasilisha serikalini. Awali Julai 28 mwaka 2011 aliachiwa huru na hakimu mkazi mkuu anaitwa Walirwande Lema katika mahakama hiyo baada ya kumwona hana kesi ya kujibu baada ya upande wa jamhuri kufunga ushahidi wake. Hata hivyo, mahakama kuu Tanzania kanda maalum ya Dar es Salaam iliamuru kesi hiyo kusikilizwa ushahidi wa upande wa utetezi. Katika kesi nyingine pia Gire anakabiliwa na mashtaka matatu ya kugushi nyaraka na kutoa taarifa za uongo na kuwasilisha taarifa hizo za uongo kuwa mitambo ya kuzalisha umeme ya Richmond ina uwezo wa kufua umeme wa megawati 100 za umeme katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti la Nipashe. Polisi watangazia vita matapeli wa mitandaoni. Taarifa hiyo imetolewa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ambayo imesema tayari imeanza vita dhidi ya matapeli wa mitandaoni ambao wamekuwa wakitumia jina la mke wa rais mstaafu Salma Kikwete na mwenyekiti wa IPP Dr. Reginald Mengi na kujipatia mamilioni ya fedha kutoka kwa wananchi. Kamanda wa kanda hiyo Kamishna Sirro alisema matapeli hao wamekuwa wakitumia jina la Salma Kikwete, Dr. Mengi na mbunge wa Kawe Halima Mdee kwa tapeli wananchi. Alisema wamekuwa wakiwahadaa wananchi watume shilingi milioni 1 ili wakopeshwe shilingi milioni 10 na bajaji moja mpya. Sirro alisema baadhi ya matapeli hao ambao wameshakamatwa wamekuwa wakifanya utapeli huo kupitia taasisi feki ya Focus Vikoba iliyoko kwenye mtandao wa Facebook. Kuna uwapo wa taasisi feki ya fedha yenye jina la Focus Vikoba kwenye mtandao wa Facebook na tovuti inayojulikana kwa jina la Vikoba Loans TZ wapka.mob ambayo hutumia majina ya viongozi serikalini na watu maarufu kutapeli. Hiyo ni taarifa ya Kamanda Sirro kuhusiana na swala la utapeli ambalo limeibuka nchini. Hilo ni gazeti Nipashe, unaweza kuendelea kulisoma pia katika taarifa ambazo zipo kwenye gazeti hili. Gazeti Habari Leo ukurasa mbele limeandika msanii Vanessa Mdee mbaroni, vita ya dawa za kulevya. Lema fichua siri nzito gereza la Kisongo, Mwamnyange agwa, Mama Salma Mengi Mdee watumika kutapeli. Taarifa hizo zimeandika kwenye gazeti hili Habari Leo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema linaendelea na ukamataji watu wanaosadikiwa kujihusisha na matumizi pamoja na biashara ya dawa za kulevya na linawashikilia wasanii wawili ambao ni wa muziki wa Bongo Flava akiwemo Vanessa Mdee. Akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam alisema wasanii hao walikamatwa juzi na wanaendelea na mahojiano ili kubaini kama wanajihusisha na biashara hiyo au la. Alisema msanii mwingine anajulikana kwa jina la Rumishaeli na taarifa za awali zinaonyesha kwamba wasanii hao ni watumiaji na pia wanajihusisha na biashara ya kusambaza dawa hizo. Hiyo ni taarifa ya Kamanda Sirro ambaye jana alizungumza na waandishi habari kueleza kuhusiana na ishu ya dawa za kulevya. Hilo ni gazeti Habari Leo, unaweza kuendelea kulisoma. Gazeti Tanzania Daima lenyewe limeandika mrithi wa Makonda huyu hapa, mbele kuna picha ya Mtaka pamoja na Gambo, lakini pia Lema ni shida Arusha, toa maono mazito kwa taifa, Wema asema anaamini na ana amani moyoni, maaskofu wa mpinga Chemeledia, Jaji Warioba miezi miwili ya hatari inakuja, Plujim asema Samatta ni wa Uingereza au Italia. Hiyo ni gazeti Tanzania Daima, unaweza kuendelea kulisoma. Lakini pia gazeti Uhuru lenyewe limeandika polisi watahadharisha sakosi za kitapeli, Vanessa Mdee endelea kusota polisi Dar es Salaam, mambo yameiva mkutano wa CCM Dodoma, kesi ya Kitili ya sasa yasubiri upelelezi nje ya nchi. Lakini pia gazeti hili limeandika Mahanga asakwa kona zote. Hilo ni gazeti la Uhuru. Na tukienda kwenye magazeti ya udaku, gazeti la Risasi lenyewe ukurasa mbele liko na taarifa kama ambavyo zinaonekana hapo, lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma kuna taarifa kama ambavyo zimeandikwa leo kwenye gazeti hili la Risasi. Gazeti Sani lenyewe ukurasa mbele liko na taarifa kama ambavyo zinaonekana hapo, wakati ukurasa wa nyuma pia liko na taarifa kama ambavyo zimeandikwa leo kwenye gazeti hili Sani Jumamosi. Na tukimalizia na magazeti ya kimichezo leo, mkononi niko na magazeti ya Mwanaspoti ambalo ukurasa wa mbele pia limeandika Samatta, mavitu ya Samatta Europa yapagaisha England, Sanchez awapa masharti magumu Arsenal, bonge la surprise limeandikwa pia kwenye gazeti hili Team of the Week, ambapo pia inamuonesha mchezaji kutoka Tanzania ambaye anachezea Genk ya Ubelgiji akiwa amewekwa kwenye kikosi hiki cha UEFA kikosi cha wiki. Samatta na mastaa, UEFA imemchagua pia Samatta kwenye kikosi bora cha wiki Samatta, sambamba na Henrik Mkriat kutoka Manchester United. Wakati ukurasa wa nyuma pia gazeti hili limeandika babu sepa zako. Hii ni taarifa ambayo inamhusisha kocha wa klabu ya Arsenal. Lakini pia gazeti la Champion lenyewe ukurasa wa mbele limeandika Samatta kiboko ya wazungu aweka rekodi Europa League. Lakini pia Zanaco wanatokaje sasa? Ligi ya mabingwa Afrika leo Jumamosi, Yanga wanakutana na Zanaco uwanja wa Taifa saa 10 jioni pale. Hilo ni kombe la shirikisho. Kesho Jumapili pia Azam watakutana na Mbabane saa 1:15 usiku. Lakini pia robo finali kombe la FA leo Jumamosi, Manchester City wanakutana na Middlesbrough ambayo itakuwa ni saa 9:15 alasiri, wakati Arsenal watakuwa wanakutana na Lincoln saa 2:30 usiku. Omoge asema jiandaeni tu, tunataka kuweka historia. Wazambia wavuruga usajili wa Niyonzima Cyprus. Lakini pia ukurasa wa nyuma gazeti hili Champion limeandika Samatta kiboko ya wazungu, ushindi wa Baka, mtangazaji aacha kutangaza angua kilio, Wenger aandaliwa maandamano upya. Hilo ni gazeti la Champion. Of course, hiyo ni magazeti ya kimichezo yakiwa yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti kutoka AyoTV na millardayo.com leo Jumamosi Machi 11, 2017. Taarifa zote hizi unaweza kuendelea kuzipata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Snapchat ya Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata zote kubwa kwa haraka na kwa ufasta zaidi. Hii ni AyoTV, mimi ni David King.